Wa kiroho. Amen. Chakula chetu kinapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sintoenda kwenye kiongozi kalenda, niko nje na kiongozi kalenda. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Chakula chetu kinapatikana katika sahani hiyo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nami nitasoma maneno ya Mungu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama ifuatavyo. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza habari za maneno ya Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Yohana, aliyekuwa ametengwa kwa ajili ya Injili, akatupwa katika kisiwa cha Patmo, akaonyeshwa mambo mengi sana. Kila alichokuwa akionyeshwa alikuwa anaambiwa andika. Kila anachoonyeshwa anaambiwa andika. Nini tunataka kujifunza kupitia haya tuliyokwenda kuyasoma mahali hapa? Ni ahadi. Na Mungu si mtu na wala si mwanadamu hata aseme uongo. Iwapo amesema hatalitimiza. Hizi ni ahadi ambazo zimeahidiwa kwa ajili ya watu wake. Tunaishi katika ulimwengu tunaamini kwamba maisha ni magumu na mateso ni mengi, lakini mateso yaliingia tokea mwanzo kwa sababu ya uasi. Kusudi la Mungu kumleta mwanadamu kwenye ulimwengu huu haikuwa na maana mwanadamu ateseke, isipokuwa ni mwanadamu alichagua kufa badala ya kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu kwenye akili yake na kila mwanadamu kwa mwenendo wake na kwa maisha yake amechagua kufa badala ya kuishi. Sasa hilo sio kusudi la Mungu, ndipo mateso yalipoingia. Amen. Naomba tuulizane swali hapa kijijini kwenu, hapa kona nne mnapoishi, chama cha kufa na kuzikana kipo hakipo? Haleluya. Chama cha kufa na kuzikana hapa kona nne kipo hakipo? Humu kanisani kipo hakipo? Chama cha kufa na kuzikana kipo. Ila chama cha kuuguzana na kuponyeshana, maana yake mwanadamu kachagua kufa badala ya badala ya kuishi. Haleluya. Hapo hiyo ndio sababu iliyoleta mateso. Mwanadamu kachagua kufa badala ya kuishi. Na hata mienendo na matendo ya mwanadamu yanaonyesha dhahiri anapenda kufa kuliko kuishi, japokuwa kifo tunakichukia. Haleluya. Sasa hebu tuulizane, wangapi wanachukia kifo? Nyosha mkono. Kama unachukia kifo kabisa, una uhakika? Haleluya, watu wa Mungu. Nisikilize vizuri utanielewa. Kama unakichukia kifo, ili mwili wako ujengwe upate afya, unatakiwa ule nini na nini? Unatakiwa kula vyakula vizuri, eh? Unatakiwa kunywa maziwa, unatakiwa kula nyama. Lakini huu tunao wanadamu ambao wanashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni wanakunywa gongo. Na ile gongo anapoinywa anaiangalia mpaka anaangalia miaka yake imebaki mingapi. Anapokunywa gongo inammaliza, yani inammaliza kuanzia mapafu mpaka akili mpaka maisha. Maana yake ukimchunguza vizuri huyu mtu, kwake hajanunua maziwa, kwake hajanunua nyama, ila anakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka linatua. Maana yake huyo mtu huwezi kusema anakichukia kifo, isipokuwa kifo anaungana nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua pakiti ya sigara unaikuta imeandikwa ni hatari kwa afya yako. Watu wanavuta hawavuti? Maana yake mwanadamu kachagua kufa badala ya. Haleluya, watu wa Mungu. Matendo ya mwanadamu tokea mwanzo yamesababisha kuleta uasi, yameleta huzuni katikati ya kuishi. Dhambi ilipoingia ulimwenguni vikazaliwa vifuatavyo. Baada ya dhambi kuingia, maumivu yalizaliwa, mateso yalizaliwa, huzuni ilizaliwa, majonzi yalizaliwa, kukata tamaa kukazaliwa. Tunaishi katika ulimwengu huu kwa kushirikiana na vitu hivi, kwa sababu ndicho tulichochagua. Na kwa sababu hiyo hata siku moja tusitarajie kuona mwisho wa hayo, kwani yametuasi sisi sote bila kujali dini yako. Haleluya. Bila kujali jinsia yako. Yametukumba wote bila kujali ukoo wako. Na ndio maana ninachotaka kukuambia, mateso na maumivu yalipoingia katika ulimwengu hayaangalii kijiji, hayaangalii mkubwa wala mdogo, hayaangalii wewe una fedha na wewe huna fedha. Dunia imekuwa ni bonde la machozi. Maana yake utaratibu na mpango wa Mungu umebatilishwa. Utaratibu na mpango wa Mungu umekwenda kinyume na alivyotazamia. Na baada ya mwanadamu kutenda dhambi, akatoka kwenye neema ya Mungu, akatoka kwenye upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu alikwisha kumwambia mwanadamu mapema, alipewa tahadhari kabla ya ajali mapema. Mungu hakuwa na namna ya kufanya. Ndio maana alipokula lile tunda alilokatazwa hakufa pale pale, alikufa kiroho, isipokuwa mwili alijificha. Haleluya. Mwanadamu Mungu hakuwa na namna ya kumsaidia tofauti ya kumfukuza. Mwanadamu akafukuzwa, na ile njia ya kwenda kwenye mti wa uzima ikafungwa. Haleluya. Hii ni kwa sababu tumechagua kufa badala ya kuishi. Mungu akaifunga njia ya kwenda kwenye mti wa uzima. Lakini habari njema ni hii, ile njia iliyofungwa ya kwenda kwenye mti wa uzima ilikuja ikatafasiriwa baadaye kwa kumleta Yesu Kristo. Ndio ule mti wa uzima. Haleluya. Sasa nisikilize katika habari hii. Ni rahisi ng'ombe kumbeba na kumpeleka malishoni, lakini jukumu la kula nyasi ni la kwake ng'ombe. Haleluya. Ni rahisi kumbeba ng'ombe na kumpeleka kwenye bwawa la maji, lakini jukumu la kunywa maji ni la kwake ng'ombe, sio la aliyempeleka. Haleluya. Mungu ameupenda ulimwengu huu. Mungu ameupenda kwa jinsi ya ajabu ulimwengu huu. Amemtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo jukumu la kumwamini Yesu ni la kwako, sio la Mungu. Amen. Jukumu la kuchagua uzima ni la kwako, sio la Mungu. Haleluya. Maana kaweka njia mbili uchague mwenyewe. Nisikilize. Kwa sababu hiyo Biblia inasema katika Warumi 8 mstari wa 13, Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili mtaishi. Haleluya. Naomba nirudie neno hili. Warumi 8:13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili mtaishi. Jukumu la kuishi liko mikononi mwetu. Jukumu la kuishi liko mikononi mwetu katika kuchagua kwetu. Lakini haitoshi, Mtume Paulo amezidi kusisitiza katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Anasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Sasa nisikilize, tunaishi kwenye ulimwengu huu wa watu wengi wasiotaka kujizuia. Amen. Sasa neno linasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Unafikiri tunao marehemu wangapi? Nisikilize. Kufa tunako kufa sasa kwa Mungu inaonekana tumelala. Lakini kufa kunakozungumziwa hapa ni kufa kiroho, maanake unakufa sasa na utakufa kwenye mauti ya pili baada ya ufufuo. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana Biblia imezidi kutusisitiza msipende dunia. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila mwanadamu hutoa visingizio. Tunaishi kwa visingizio. Nisikilize. Visingizio haviwezi kutusaidia. Kwa sababu gani? Hata Adamu na Eva walipoenda kinyume na mpango wa Mungu, walipoenda kinyume na utaratibu aliouweka Mungu katika bustani ile, Mungu alipoanza kuwahoji walianza kujitetea. Hawakuwa na nafasi ya kutubu. Nafasi waliokuwa nayo ni kujitetea. Wakadhania kuwa, nisikilize vizuri, wakadhania kuwa utetezi wanaojitetea utamfanya Mungu aahirishe adhabu, aahirishe kile alichokisema. Nataka nikueleze mtu wa Mungu, kama hutolisikia neno la Mungu leo, kama hutawasikiliza watumishi wa Mungu leo, maana yake kujitetea kwako na sababu ambazo shetani wakati mwingine anakupa na wewe unaziona kabisa kwamba hizi sababu ni za msingi kwako, utetezi huo hauwezi kukusaidia. Mtu akikuuliza kwa nini Jumapili hujaja kusali, unaanza kumtukana Mungu. Wengi tumekuwa tunamtukana Mungu. Unajua kazi zilinizidi. Maana yake Mungu aliyekupa uzima na uhai, maana yake unamwambia kwamba usingenipa uzima na uhai nisingekuwa na kazi. Kwa nini hujasali? Unajua sasa nilikosa kuachia duka langu. Maana yake Mungu kawa mjinga kukupa wewe duka. Asingekupa duka, maana yake ungekuja kusali. Visingizio ulivyo navyo haviwezi kukuokoa. Karibu kila mmoja, jambo linalogusa moyo wako hutaki kukubali. Hutaki kukubali ukweli wowote unaozungumzwa na Mungu juu yako. Maana yake jinsi ulivyo na jinsi unavyodhani, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani anaweza kujua? Nisikilize, mioyo yetu imetudanganya sana kwamba jinsi tulivyo na Ukristo tulio nao kwamba tuko sahihi mbele za Mungu. Ukristo ulio nao na matendo ulio nayo unafikiri kwamba uko sawa sawa. Uimbaji ulio nao unajiona kwamba ulishamaliza, uko sawa sawa na Mungu. Uhubiri ulio nao unajiona kwamba uko sawa sawa. Kila unachokifanya unakiona kiko sawa sawa. Moyo unakudanganya. Ndio maana katika Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Wapendwa, kinachomhonga Mungu ni toba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ninayokupa leo ni kutubu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Pasipo toba, pasipo kutubu na kujigundua kwamba wewe ni maskini na mkosaji, pasipo kujigundua kwamba wewe ni mkosaji, nataka nikwambie ahadi hii aliyoiahidi Mungu, mbingu mpya huwezi kuingia. Maana yake utaingia katika mauti ya pili kwenye moto na kiberiti kiwakacho. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Eva walijaribu sana kufanya hivyo, lakini neno la Mungu likisha semwa limesemwa na wala halibadilika. Na ndio maana Yesu anazidi kusema na wewe kila inapoitwa leo, zile mizigo na dhambi zikuzingazo kwa upesi, hebu mpelekee yeye, kwa sababu wakati unaokubalika ni sasa.
Ndio maana kila mmoja anapojaribu kuona matatizo yanayomtinga, nataka nikueleze hakuna amani katika dunia hii. Yesu amesema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Mahali hapa tunaposimama kuhubiri, maanake tunakupa moyo. Yako mambo mengi yanayotutinga katika maisha yetu. Viko vitu vingi vinavyoweka vizuizi na vikwazo katika safari hii ya kuona mji mpya. Lakini nataka nikuambie vitu hivyo visikufanye umwache Mungu. Vumilieni. Haleluya. Maana amesema yeye ashindaye ndiye atakayeyalisi haya. Vumilia kuyapata haya. Usifikiri mbingu ni lele mama. Mbingu ina ugumu wake, maana njia imesongwa sana. Nataka nikueleze ndugu yangu, kama kutukanwa, Yesu alitukanwa kuliko wewe. Kama kudharauliwa, Yesu alidharauliwa kuliko wewe. Vumilia, usimwache Mungu kwa sababu unatukanwa. Vumilia. Haleluya. Kama unadharauliwa na kubezwa na ulimwengu huu, vumilia, maana yeye ashindaye nitampa kuyalisi haya. Maana neno linasema mtafutwa machozi yenu katika nyuso zenu. Utafutwa kwa lipi wakati unataka duniani urelax, unataka duniani ufurahi, unataka duniani usemwe vizuri, unataka duniani usifiwe, unataka duniani uonekane wewe ndo wewe. Utafutwa machozi kwa lipi? Vumilieni. Mbingu sio lele mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka kukwambia wengine, ninaamini katika familia zetu wamelima, wengine katika familia zetu mmefanya hili na lile, lakini kwa namna moja au nyingine vimetokea vitu vya ajabu vya mauzi makubwa. Pengine mume wako ameleta mauzi, vile vitu mlivyotafuta kapeleka kwa kahaba. Usimwache Mungu kwa ajili ya hilo. Mume hana mbingu ya kukupeleka. Vumilieni. Mtafutwa machozi katika nyuso zenu. Haleluya. Neno linasema mtafutwa machozi. Duniani ni bonde la machozi. Dunia imejaa shida, dunia imejaa maumivu. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika Yohana 15 mstari wa 18, kama waliniuzi mimi watawauzi na ninyi. Kama walilishika neno langu watalishika na ninyi. Mbingu sio lele mama unavyofikiri. Kama tutasali kwa mazoea, kama tutasali kwa kupendezesha wanadamu, kama tutakusanyika kanisani kila siku, kundi ambalo halitaki kuvumilia, kundi ambalo halikubali kuchukua mateso, nataka nikuambie mbingu isahau. Wengine mnaitwa nguruwe na waume zenu, wengine mnaitwa mbwa na waume zenu. Piga magoti, mshukuru Mungu kwamba asante Mungu kunipa mbwa mwenzangu, ninaishi naye. Vumilieni, usimwache Mungu kwa kuitwa nguruwe. Kuna watu wameshindwa kumkaribia Mungu katika mateso mbalimbali yanapowakabili. Wameshindwa kumkaribia Mungu, wanamwacha Mungu wakifikiri kwamba Mungu ataacha wewe usipitie hayo unayoyapitia. Sio kwamba haoni, anaona. Mungu hawezi kuzuia usipitie hayo unayoyapitia. Nataka nikwambie kuna ahadi kubwa. Mungu hawezi kuzuia usipitie hayo unayopitia, isipokuwa atayazuia yasikuangamize. Mungu hawezi kuzuia mateso unayopitia, anayaona, atayazuia yasikuangamize. Vumilia, usimwache Mungu. Wengine ninaamini katika ndoa zenu mmepalikwa, mmekuwa na wabi wadogo, waume zenu, wengine wake zenu wanawatukana, wengine wake zenu wanawapiga, wengine mnapigwa na ume. Usimuache Mungu. Tuko kwenye dunia yenye mateso. Vumilia, utafutwa machozi. Maana Mungu amesema nyinyi mtakuwa watoto wake na yeye atakuwa Mungu wetu, maana mambo ya kale yote yatakuwa yamepita. Hii ni ahadi kweli kweli. Wengine naamini mnapoishi katika familia zenu hamcheki na waume zenu. Kukicha kutwa mnachoangaliana kila mmoja ni kubietua midomo zake, hamsalimiani. Lakini unamuona huyo huyo mume wako ambaye hamsalimiani vizuri, hamuongei vizuri, anaenda kwa mke wa jirani yako, wanacheka paka wanagonga mikono. Usimwache Mungu, vumilia, utafutwa machozi hata kama utalia kiasi gani. Vumilieni. Haleluya, watu wa Mungu, nishikie vizuri. Wengine ninaamini kabisa katika yale mnaoyafanya katika familia zenu, mnakutana na vitu vinavyowaumiza, vitu vinavyoumiza nafsi, vitu vinavyoumiza moyo, mpaka mnakata tamaa. Neno limesema yeye ashindaye nitampa kuyalisi haya.
Ni lazima ujitahidi kushinda. Hakuna mashindano yaliyo mepesi, hakuna mashindano yaliyo rahisi. Ni lazima kujizuia kwanza. Vumilieni, maana kuna ahadi ya kufutwa machozi katika nyuso zenu. Tusifikiri mbinguni tunaenda kwa kucheka, tusifikiri mbinguni tunaenda kwa kufurahi. Sio kweli. Mbinguni ni kazi ngumu. Mbinguni ni kufunga mkanda. Mbinguni kuiona hiyo mbingu mpya inatakiwa utulivu kweli kweli, kuiona hii dunia kama usiku na kuiona mbingu kama mwanga. Wengine ninaamini katika ndoa zenu mmetawaliwa na mawifi zenu, wanawatukana, wanawashambulia, lakini vumilieni, msimwache Mungu katika haya. Wengine ninajua mnafanya huduma katika mazingira magumu, mnanyanyaswa kanisani mwenu, mnanyanyaswa kwenye vikundi vya kwaya, mnanyanyaswa kwenye jumuiya zenu. Nataka nikwambie usimwache Mungu kwa ajili ya hayo. Vumilieni, maana Mungu atawafuta machozi yenu. Ninaamini wengine hamtunzwi na watoto wenu. Mmesomesha kwa gharama kubwa, mmeuza mashamba yenu, mmeuza mifugo zenu kusomesha watoto wenu, mmewasomesha, na pale walipopata kazi tu wakawasahau wazazi wao. Fedha zote na mishahara zote wamepatikana walaji, wanaitwa makina switi, wanaitwa makina bebi mitaani, wamewasahau. Wapo watoto wamesahau wazazi wao, wana mwaka mzima hata shilingi 100 kwa mzazi hapeleki, lakini nyumba ndogo na kwa makahaba anapeleka nyingi, na kwenye meza ndefu anapeleka nyingi. Mzazi anaishi maisha magumu ya tabu. Pamoja na hayo, nataka nikwambie, ulikuja huna kitu, utarudi huna kitu. Vumilia, usimwache Mungu, maana Mungu atakufuta machozi unayolia leo. Itakuja mbingu mpya na nchi mpya. Hii ni ahadi ya kweli, kuipata mbingu mpya na nchi mpya, ili haya ya kale yote yapite, yanahitaji uvumilivu sana. Ndio maana umeambiwa yeye ashindaye nitampa kuyalisi haya. Haleluya, haleluya. Lakini wengine ninaamini mmejitahidi kuoza watoto wenu, mkapata mkamwana. Amefika mkamwana, imekuwa chukizo kwenye mji, imekuwa tatizo mpaka we mama unaozwa na mwanao. Ulikuwa unatunzwa na mwanao, imeshindikana kwa sababu ya wakamwana. Wakamwana wamekuwa na maneno magumu, wamekuwa na maneno makali kwa wake zao. Pamoja na hayo, vumilia, utafutwa machozi. Lakini ninaamini kuna watu wengine mmekopesha watu fedha zao, ukienda kudai unatukanwa kwa fedha uliyomkopesha. Vumilia, vumilia, usimwache Mungu kwa sababu jirani yako hajakulipa fedha yako. Muache, msamehe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaamini wengine mmetengwa na ndugu kwa sababu hamna fedha. Mmetengwa na ndugu kwa sababu mmemkimbilia huyu Yesu. Mmetengwa na familia kwa sababu ya kumkimbilia huyu Yesu. Mmetengwa na ndugu kwa sababu mmepokea wokovu. Vumilieni, Mungu atawafuta machozi katika nyuso zenu. Upo wakati, upo wakati haya yote tutayasahau, maana amesema yeye atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watoto wake. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 anasema wote waliokubali kuishi maisha katika Kristo wataudhiwa. Haleluya. Wote mliokubali kuishi maisha katika Kristo mtaudhiwa. Tuko pamoja? Wewe Mkristo gani usiyetaka kuudhiwa? Nataka nikueleze, shetani ni kama komando. Shetani ni kama mwanasiasa. Kipindi cha nyuma tulikuwa makada wa Chama cha Mapinduzi, tunapambana, wanazo zile mbinu za kuhakikisha paka mgombea wa vyama vingine hapiti hata kama ana voti kiasi gani. Ndivyo alivyo shetani. Nisikilize, tulikuwa tukiona mtu fulani ana voti nyingi kuliko za kwetu, tunatumia mlevi, mtu asiyefaa, anapewa fedha, kanywe pombe sawa sawa, halafu pita kwa yule mgombea, kamtukane mpaka uhakikisha anakupiga. Nenda kamtukane. Anaenda yule mlevi, anafika pale anatukana matusi ya kila rangi, anatukana kuanzia mwiko, anahamia mpaka panya, mpaka mashamba, mpaka ukoo wenu, mpaka nguo ulizovaa anatukana. Utainuka, ukiinuka tukaenda kumpiga paa, anaanguka pale, tunakuja tunamchukua, tunampitisha polisi PF3. Baada ya hapo kwa daktari, anahongwa hela daktari.
Akishahongwa hela, anaambiwa bwana, bandama limepasuka na nini, unakamatwa wewe mgombea, unawekwa ndani, hutoki mpaka mgonjwa apone, utakuja kutoka uchaguzi ulishaisha. Umeshaona hizo mbinu? Na shetani ndivyo alivyo, anahakikisha kutumia watu wake kuhakikisha wewe hufiki kuiona mbingu mpya na nchi mpya. Vumilieni, kwa sababu katika ulimwengu huu tumeambiwa tutumie akili ipasavyo, alivyosema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 34. Tumieni akili ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa kuwa wengine hawamjui Mungu. Tunaishi kwenye ulimwengu wengine hawajamjua Mungu. Sasa wasije wakakupa makwazo, wasije wakatumwa na muovu kuja kukusababisha wewe umwache Mungu. Vumilieni hata kama ni machozi yanatoka kiasi gani. Kwa sababu katika ulimwengu huu, nataka nikupe mfano mmoja. Katika ulimwengu huu watu walio wengi wanaona kwenye ulimwengu huu walishafika. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Ninawafananisha na kupe. Wangapi wanamfahamu kupe? Nyosha mkono. Wangapi wanamfahamu kupe? Ukimtazama kupe vizuri, nisikilize. Kupe huwa anajishikiza kwenye ngozi ya ng'ombe. Kazi yake kubwa pale ni kunyonya damu. Ndio kazi alionao pale. Ananyonya damu. Usiku na mchana ananyonya. Ukimtazama vizuri kupe kwenye ngozi ya ng'ombe, hana habari hata siku moja kwamba itatokea ng'ombe atakuja kuchinjwa. Hana habari kama itatokea siku moja ng'ombe atakuja kufa. Kashika. Na ukitaka kumtoa pale ni wa kunyunsua mpaka mdomo unabaki. Na kuna watu wamejishikiza kwenye hii dunia, wananyonya raha za dunia usiku na mchana. Wananyonya raha za dunia, hawana habari kama siku moja dunia itakuja kutoweshwa, hawana habari. Ndio maana kupe, ng'ombe akichinjwa, kupe bado kashikilia ngozi. Wanachuna ngozi, bado kashikilia ngozi. Wanaikusanya ngozi, wanaenda kurundika pale, anakufa nayo ngozi. Nisikilize, usiwe mmoja nao, usiwe mmoja wao. Dunia hii inapita na mambo yake yote yanapita. Iko mbingu mpya na nchi mpya, ila yeye ashindaye ndiye nitakayempa kuyalisi haya. Hakutokuwa na kilio tena, hakutokuwa chozi tena, hakutokuwa na maumivu tena. Haya tunayoyaona leo hatutayaona tena milele kwenye ufufuko wa pili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kaza mwendo ndugu yangu, kaza mwendo, tafakari, angalia mwenendo wako. Kinachomhonga Mungu ni toba. Simama katika toba ya kweli. Damu ya Yesu ipo. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukudai mahali ulipo. Yesu alikubali kuibeba dunia mabegani ili wewe upate kupona na kuurithi uzima wa milele. Ni mjinga kiasi gani kuchelewa kwa Yesu huyo? Wewe ni wa namna gani kuipenda dunia kuliko Yesu aliyekufia msalabani kwa uchungu mwingi? Yesu anahitaji moyo wako. Yesu anahitaji uingie katika mji huu ambao ameuaga ulimwengu, kwamba sasa naenda kuandalia makao, ili nilipo na nyinyi muwepo, nitakuja kuwachukueni tena. Sijajua ikitokea wakati wa leo kwamba parapanda imelia, kanisa linakuja kuchukuliwa, utakuwa katika hali gani? Tengeneza mwenendo wako, vumilia katika yote unayokutana nayo, maana Mungu hawezi kuyazuia hayo unayokutana nayo usikutane nayo, ila atayazuia yasikuangamize. Haleluya! Mungu ni mwema na ni mwaminifu, anasema vumilieni. Kitu cha msingi, unawezaje kuvumilia haya? Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Weka neno la Mungu kwa wingi ndani yako, usije ukatenda dhambi. Lakini Zaburi hiyo hiyo ya 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kila unachokifanya, hebu angalia kwenye neno. Je, kipo katika neno? Hiki ninachokifanya kipo kwenye neno? Ndio maana Yesu alimshinda shetani kwa neno. Na wewe unatakiwa ushinde majaribu na vishawishi vyote kwa neno. Maana yake neno liwe taa ya miguu yako katika kila unachokifanya, katika Ukristo ulio nao, neno, ili upate kuulisi mji mtakatifu wenye ahadi ambao Yohana alionyeshwa, mbingu mpya na nchi mpya. Hakitaingia kinyonge, wataingia watakatifu waliofua mavazi yao na kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu tupendaye. Unatupenda Mungu, ndiyo maana unasema na sisi. Hakika tumeziona ahadi zako ni za kweli. Tunaiona mbingu mpya na nchi mpya ambayo huzuni hazitakuwemo, majonzi hayatakuwemo, Vilio havitakuwemo. Bwana, umetuahidi na kuitengeneza Yerusalemu mpya. Ninaomba utujalie sisi sote kupitia neno hili tukajue hakika baada ya kuharibu mpango wa kwanza, dunia ikaingia na machafuko. Sasa umetengeneza mpango wa pili ambao tutaingia patakatifu pa patakatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Wajalie wote walioisikia neno hili Bwana, ili wakakaze mwendo na kuvumilia katika yale wanayokutana nayo, wakapate kuyalisi haya kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mungu na awabariki.